Mtazamaji, karibu katika kipindi chako Mtaani. Leo tumetembelea katika mtaa ambao tunakutana na msanii ambaye yeye anaigiza sauti za viongozi mbalimbali wa kisiasa na hata kidini pia. Tunataka tufahamu alianzaje kipaji chake na nani alikigundua mpaka yeye kufikia katika nafasi ambayo aliweza kutambulika na watu mbalimbali hata kutumika katika baadhi ya sherehe za kitaifa. Ungana na mimi katika kipindi hiki. Naitwa Kasid Fulgence.
Katika hili Othman Miraji, inaonekana Afrika ina wajibu kujitegemea yenyewe. Waafrika wanahitaji kujisukuma na si kutegemea misaada ya wahisani, kama ambavyo miaka kadhaa wameonekana wakitegemea misaada kadha kwa kadha viongozi wa bara Afrika. Nchini
Kipindi hiki ulianza vipi kipaji chako na mpaka ukafikia sasa ukawa ni mtu ambaye umefikia unazungumza mbele ya wakuu wa nchi, lakini pia kutumia kipaji chako kama sehemu ya kupatia riziki?
Kwanza niseme nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Amenitofautisha kati ya mimi na wewe, na ndiye aliyeniwezesha mimi kuongea tofauti mimi na wewe. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni story ndefu. Tangu nikiwa shule ya msingi nilikuwa nikiiga sauti za watangazaji mbalimbali, kama kina Said Mwinyi, Shabani Kisu, Manase Lukungu, idhaa ya Kiswahili ya Ujerumani, kama ulivyosikia kina Othman Miraji, kina Mohamed Ibrahimani, na watangazaji mbalimbali wa TBC. Sasa katika kuiga watu wakawa wananiona mimi ni mtu wa tofauti. Unajua kama nilivyosema, unazaliwa na Mungu anakutofautisha baina fulani na fulani, kama vidole hivi havifanani, vitano, lakini vyote vinaishi kwa kushikamana. Kwa hiyo nikajikuta wewe ukinishangaa basi unasema huyu anafaa sana, mbona yuko tofauti na mimi, lakini anachokifanya ni cha maana. Kwa hiyo hicho ndio changamoto ambayo imeniwezesha mimi kufika mahala ambapo watu waliokuwa wana hamu na mimi kunisikia, wakanisikia na mwisho kunipeleka mahala ambapo napostahili. Sasa zikawepo kama kwaya kama 30 na kitu, mimi nikateuliwa kuhutubia. Kwa hiyo nikahutubia kama rais mstaafu Benjamin William Mkapa pale. Ase nilishangiliwa sana, yani watu kwanza wakashangaa kuona.
Unaweza kutukumbusha kidogo moja kati ya hotuba ulichokiongea kwenye hotuba yako?
Yeah, naweza, nakumbuka. Jukumu kubwa la vijana wanaomtumikia Mwenyezi Mungu ni wajibu kutekeleza maazimio yafuatayo. Moja, kutekeleza amani, upendo na mshikamano ili kuleta usawa kwa taifa letu na kudumisha dini au imani mnayoiabudu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu zaidi.